Pale unaona mambo yanayumba yumba, kuna laana inatembea na wewe. Tunakuombea jambo linanyoka, ya kesho inarudi, kesho inaenda. Unajua kwa nini? Laana bado ina njia inatembea na wewe, ina uhalali. Acha leo tukate. Haleluya. Lakini laana nyingine, nenda kabatizwe. Yaani mimi nakwambia bila kutolewa hii kikombe we una laana. Sijui umebatizwa kwa jina la mchungaji. Hivi uone mchungaji amelaaniwa kwanza, alafu wanamchanganya Yesu Roho Mtakatifu. Anasema wananichanganya na uongo. Mungu anaingizwa kwenye uongo. Kama vile Eva alivyoambiwa kula. Aliyemwambia kula ni shetani. Sasa na kwenye Ukristo umekuwa ni hivyo. Unajua ili uitwe Mkristo kuna roho ya Kristo inaingia ndani yako. Ili uwe malaya kuna roho ya kimalaya inaingia ndani yako na kuwa malaya. Ili uwe masikini kuna roho inaitwa masikini, ikiingia ndani yako unaanza ona umasikini. Sijui unanielewa? Sasa na Ukristo, ili uwe mwana wa Yesu lazima kwanza umwamini. Unapomwamini kuna roho inaingia ya kumwamini yeye, ukiwa na akili, ukiwa na macho, ukimwelewa. Sasa mtoto mchanga inafanya imeamini wapi? Imeamini wapi? Na wewe mzazi wa kiume umekaa hapa hivi, una aibu tena na tai yako. Haleluya, nimemii baba yake abatizwa. Nasubiri siku ya kuzikwa mavumbi. Mimi namlia sanduku la kufa. Acheni hii mambo. Acheni mimi hata mnichukie, nichukieni tu. Mbingu inanipenda, baba yangu ananipenda, hata kama wanitaki nitarushwa sehemu nipige niseme kweli yake. Sijui unanielewa? Nina hasira juu ya laana inayofuata maisha yako. Mlango tufunge alafu uone mibaraka ikishuka. Kuna watu hawapati kazi, laana inatembea nao. Kuna watu wengine wana laana ya mabibi na mababu, wamesema kwetu hatutaolewa, tunazaazaa tu. Unashangaa binti uolewi mpaka mama umekuwa uolewi. Wengine wakai na waume kwenye ukoo huko wakai. Kuna laana, labda wameua watu. Ni kama mzazi, unapofanya mabaya, unawafanyia watu mabaya, iko siku moja atarudi kwenye familia yako au kwa wajukuu. Sijui mnaelewa? Sasa sembuse hiyo, turudi kwa Bwana Yesu. Laana makanisani imejaa. Usiangalie tu umejipaka poda, sijui umejichubua, ndio unasema Bwana anakuangalia. Anaangalia neno lake. Hata kama umeoga una suti ngapi, angalii gari yako, angalii tukutuku yako wala bodaboda yako, anaangalia wokovu. Angalia una degree ngapi, angalia ni mnene, angalia ni mfupi, anaangalia neno lake. Wengi mko uchi hapa kiroho. Laana. Laana. Na shetani ili aweze kudhibiti anatengeneza njia laana. Kuna watu hapo wametembea na dada zao, wametembea na shangazi, wametembea na wajomba, kizazi na vizazi. Hata kama hujatembea, lakini ile laana umetoka kwenye ukoo inatembea na wewe. Sijui umeelewa? Hata usemaje, hiyo roho itaendelea tu. Hata ukiwa na mimba mwanamke, wewe unaenda kuzini una mimba, yule mtoto anaanza kupokea laana, laana, laana. Hata wewe mwanaume, maana wanaume ndio wamezoea hata kupima ukimwi, wataki kwenda kupima ukimwi, wanasubiri mama aende ndio afanye matesti. Nachukia. Mungu akubariki sana. Msema kweli mpenzi wa nani? Au mnataka na mimi niwe mpenzi wa shetani? Akamwaya. Mpenzi wa shetani, wale wenye milioni njooni hapa mbele. Haleluya. Mnakuja kere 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 kere. Hatutaki hiyo mambo. Dunia imeharibika. Mataifa yameharibika. Ndio maana hata mtu ukisema ukweli hataki kukusikia, usimshangae, laana imejaa full. Kama mimi nilivyokuwa na laana na mwingine, mpaka umekaa kwenye njia. Sasa wewe na wewe ndio kumtoa mwenzako.
Laana nyingine mpaka kuhani avunje mwenyewe. Hata ukivunja uwezi. Inahitaji power, nguvu nyingine kubwa. Inaweza kawa ni nabii, lakini kuna viwango vya nguvu. Kama ni mchungaji vile vile viwango vingine. Leo hapa mimi nakwambia hata kama shetani amekulaani leo nitaiondoa. Hey! Laana ya ndoa. Unakuta mwanamke kwako na laana. Ameichukua labda bibi labda mwaka 1800 ndo amezaliwa leo, kwani alikuwa ameshatoka? Ile roho inaangalia. Akiingia kwa mwanamume amefika pale, yeye akagi na mwanaume, yeye ni kudharau mwanaume tu, kunyanyasa mwanaume tu, mdomo pererere, hakuna adabu. Shindwa pepo. Mtu huyo hata umwekee wazee wa kanisa hakuna kitu. Dawa ni kung'oa. Lakini pia hata kuna wanaume mna laana. Kazi kila mahali kuchumbukiza chumbukiza tu, kuzaa zaa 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 zaa. Bibi, bibi, angalia chini basi. Mungu tusamehe. Laana wewe umezaazaa tu, hata ukifika babu ndo mtoto atakufuata. Mtoto anakuja, ni baba yangu yule. Mama unanuna. Lazima anune, ameingiliwa. Wewe ulikuwa wapi uombi? Kaa katika nafasi yako. Kuna laana, mnasoma lakini hampataki kazi, labda ya kurushiwa ukoo uliotoka. Wengine hawatakiwi kusoma. Natakiwa ukachunge ng'ombe tu, au katengeneze vungu, au kawa unauza ulezi wa pombe tu. Dadi kimpumu wanzuki. Kuna laana hata kukataa maisha mazuri. Mimi nalala tu chini. Wewe tuna baraka. Kama hakuna sawa, lala chini. Ngoja hiyo laana ikatoke. Sawa? Laana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wana laana, anabeba mimba alafu anamsingizia ni ya kwako baba nani wewe. Ho ho. Una laana wewe baba, watu wanaleta bluebird na maziwa na unga. Anatunza mtoto kumbe ya jamaa mwingine. Wewe una laana wewe. Hey Mungu, we. Wamama wanajua siri nyingi sana. Hey. Oh, sijui labda nilikosea, sikuangalia siku wewe ulikuwa wapi. Kwani ulipewa ukatoe huko? Si cha mwingine. Bibi uongo. Siwezi kwenda kuomba hii. Waacheni mnaosikia isitokee kwako laana. Mimi napita kweli, napita, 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 ndio kuna vifungu, lakini laana my friend. Laana. Usisikie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mzuri sana. Yesu amesema waokoke. Anapookoka anaondolewa laana ya shetani. Anapokea baraka ya kuwa mwana wa Mungu. Lakini Wakristo asilimia kubwa katika ulimwengu hawataki kuokoka. Jamani, nasema uongo? Iweje huyu Kristo amegawanyika, wengine wanaokoka, wengine hawaokoki? Biblia inasema mahali pengine unachokiabudu utafanana nacho. Wewe muabudu Mungu katika roho na kweli, ikiwa yule utafanana na yeye. Wengine wanaabudu ng'ombe, wengine kuku, wengine gogo. Mimi nakwambia utafanana na gogo kuanzia sasa. Haukujua. Shetani ana mbinu zake, akapoteza ulimwengu. Sasa wako watumishi wa laana ndio wamejaa katika ulimwengu huu. Kama vile Mungu alivyo na wa kwake, lakini wa laana, kuongoza laana ndio wamejaa. Usishangae Adam na Eva laana walioipata ya kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kulitengua neno la Mungu, sio kwamba mpaka iandikwe hivi. Ameambiwa Adam na Eva usifanye.
Hivi au sio? Na wewe Biblia inasema usiloge, wewe unaloga. Usiibe fungu la kumi, wewe unaiba. My friend, kitu ni kile kile. Uko nyuma vipi? Tunaelewana? Usiabudu wafu. Wewe kanisani kuna nani? Hii ufunuo hii kaburi makanisani. Hivi kaburini mbona kila mtu akifika anaogopa ogopa? Leo ndo tunakaa hapa. Amezikwa pale mtakatifu. Akwambia nani mtakatifu? Mtakatifu ameoza hapo. Madhabahuni Mungu akagi na mizoga bwana. Wala Mungu hana ubaguzi. Kama watu wanazikwa wakazikwe pamoja huko makaburini. Hiyo ni mimi nimekufa nazikwa kaburini, au sio? Unakuja kunizika hapo, uone ni ubaguzi kwanza. Ina maana eti huyu ndo amekaa karibu na Mungu, nyie mmekaa na mashetani. Mwenye akili na elewe. Psychology. Tumezaa mbarikiwa anafanya kazi ya Mungu, kazi ya shetani. Utaijuaje? Kwa matendo. Bila wokovu, ninasema kwa dunia nzima, kwa leo na milele, pasipo wokovu, iwe sijui ni mfalme, iwe ni tajiri wa dunia, iwe sijui una maarufu gani, ni bure mbele za Mungu. Ninakwambia eti ninaye Mungu, ninatembea na yeye, najielewa, nasikia niseme, siekti. Mimi ningekuwa sijatumwa na Mungu na anayewasema wangeshaniua. I am sorry, Mungu Yesu alishakufa kwa ajili yangu, amepaa mbele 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 mbele, na kwa ajili ya kwenu mbele mbele mbele. Laana, mambo mabaya. Kuna laana za wazazi. Usipende kulaani mtu, utaulizwa siku hii kwa nini ulilaani. Utaenda kufuta laana za majini, za mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho utatubu na kufuta laana kwa ajili ya yale yote uliyofanya kama kinyume na kina Adam na Eva. Usile tunda hili. Wewe unaambiwa usiabudu miungu, lakini unaabudu miungu. Ukienda kwenye nyumba za watu kuna majini ndio yanawalinda, ndio yanawaangalia. Sasa unategemea baraka zitakuja au mikosi? Ngoja tusome Yeremia 17:5. Tujifunze kuhusu laana. Sawa sawa. Nikianza mstari wa 5 sema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwanza kumtegemea mtu, tayari unakuwa umemwacha Bwana. Kutegemea vitu vya uongo, mafundisho ya uongo, kama vile Eva na Adam alivyofanya, wakategemea huyo shetani aliyowaambia, wakaacha kusikiliza cha Mungu. Tayari kuna laana. Mungu analiangalia neno lake hivi, niangalie, anaangalia neno lake hivi. Mwizi wa fungu la kumi wewe, mwizi wa fungu la kumi wewe, mchawi wewe, unaiba nyota za watu wewe. Ho, ho, ho. Hata kama uliacha uganga, imevunjwa laana hiyo, umetubu. Kuna laana zinatesa watu, hawaponi mahospitali, hawaponi kwa dawa yoyote, hawaponi, yani wanahangaika tu, laana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8 anasema hivi, mstari wa 7, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amebariki. Sasa mtu anasema namtegemea Bwana nitabarikiwa, wakati una kikombe tayari una laana. Kwa hiyo unajidanganya una laana, alafu unajipandikiza kwamba unamtegemea. Kumtegemea Mwokozi. Unafanya na kichwa chako hivi, Yesu, Yesu, yu samani. Una kikombe, una kikombe, una laana kubwa wewe. Unabusu mbao na kusalimia wewe. Yesu, yeah, kabisa. Na mtu anakaa hivi na adabu, laana imemkunja namna hii. Yesu yu samani, yu Samani hutaki kuokoka mpaka sasa hivi, una laana ya kumkataa Yesu kwanza. Okoka! Fungua kinywa chako sasa. Sauti hii ikatae. Utaikumbuka kaburini, utaikumbuka siku ile ya mwisho. Inawezekana hata ni mtumishi anasema ameokoka. Kuna wokovu wa laana. Ndio maana mimi nasema mimi si mlokole. Yesu hakuwa mlokole. Ukisoma Biblia, yeye ameleta wokovu. Ninaopokea kuna roho ya wokovu inaingia ndani yangu. Sasa wewe sema mlokole, roho ya ulokole itaingia ndani yako. Unakuwa umeokoka mshamba, una shida, wewe ni wakulia tu. Hai, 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 hai. Watu wengi makanisani wanalia, sio kuzama rohoni, ni dhiki na mapigo. Akitoka mwenye nyumba namsubiria kodi pale. Hata mimi nilipita hayo. Kale karoka katoka twi. Kakafanyaje? Sasa mambo ni barabara. Na kwako yatakuwa barabara. Lakini hayawezi kuwa barabara kama kuna laana hapo. Ziko laana kwanza, nitanifundisha wakati mwingine, za Kikristo, za kutumia jina la Mwenyezi Mungu. Wewe unafikiri kwa nini Petro walimuua? Walimuua kimwili ili laana waweze kuzileta laana, alafu wakazikwa chini ya kitu inaitwa kanisa. Oh, ana spare zake. Ana spare zake. Hiki ni kipindi anarejea. Damu yake ya thamani itaondoa kila kitu. Mimi nakwambia, taenda kutubu. Pesa yako unapoitoa sadaka inakuwa inakonektiwa na pale ambapo umetoa. Kama kuna laana, hata kama ulikuwa na miaka 4 ukiwa mtoto mdogo, ile laana itakufuata mpaka leo. Haijalishi waliofanya walianzisha, itakufuata. Ndio maana watu hawana hela. Mimi nakushangaa sana. Ukirudi kwenye Biblia inasema nitaachia kusi na kazi. Kusi itaachia wapi wakati kuna kalaana? Naomba unibariki, naomba unibariki kazi ya mikono yangu na nenea, nipate kazi, niwe tajiri, niweze kusomesha. Ndio utasomesha na zitakata. Maglasi vipi bibi? Unanipata? Sijui unanielewa. Dalili ya mtu mwenye laana, hana mwelekeo mara nyingi. Aidha anajijua au hajijui. Anatamani sana kufanya vitu lakini anakuta kabla vijaisha, au anaweza kawa amesoma sana au ana mali nyingi lakini maisha yake anaishi kwa shida sana, hata kula ali. Sijui mnanielewa. Dalili ya kuwa na laana, hata una uwezo wa kuvaa vizuri hutaki kuvaa vizuri, hata unakuwa hata mchafu. Sijui mnanielewa jamani. Dalili ya kuwa na laana, laana ya shetani ikikaa juu yako, hata vitu vya Mungu upendi. Upendi. Ndio maana ile laana ikishatoka mtu anaokoka. Lakini wako ambao pia waliokoka badala ya kukutana na Mungu tena wakaingia katika wokovu wa laana. Wokovu wa laana. Ndio maana watu wengi wanaomba sana na kufunga na kulia, lakini bado uko kwenye laana. Na ile roho ya laana ikiwa bado uko nayo hapo, the way jinsi unavyoomba na kuendelea kuomba, ndio malaana yanazidi kuja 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 kukufunga kabisa. Laana ni mbaya. Tazama nyoka mpaka leo hii, wewe ukimwona mwenyewe hata ukisikia hapo, automatically utatafuta jiwe ukamponde. Jamani vipi? Na yeye akikuona anatafuta tu akung'ate. Mbona wadudu wengine wanakimbia, jongo wanakimbia? Laana. Laana zimejaa. Hapa ukiangalia watu wote, hata kama una mvi hapa, wengi wamechungulia wazazi wao. Wanavaa nguo uchi, wanawaangalia tu. Hata wengine mna watoto wadogo hawachungulii sasa hivi. Hujamwachia laana. Mungu anaangalia neno, usichungulie, usichungulie. Macho hayana siri. Litakaa hivi linaona huko. Laana. Jamani, muwe wastaarabu. Na watu hata Sawa, akiongea usiku watoto wako macho wanaangalia. Wewe unampa laana, sogeza huko. Uwe na subira. Una pepo la ulafi wewe. Uwe na subira. Subiri wakorome. Na vitoto vya siku hizi havikoromi, kinafanya hivi. Nabii unaona ninaona hicho. Haleluya. Mlee mtoto katika njia impendezao nani? Kesho kutwa akiwa malaya ameona kwa nani? Tutapita kwenye maombi. Unakuwa mtu wa faraka faraka tu. Familia mara ikupendi, vitu haviendi, watu waoi kuolewa. Ni kwa nini? Kwa sababu bado kuna connection ya ile roho ya laana. Lakini akaja mfariji wetu Bwana Yesu akaiondoa, ili akaweka na formula, okoka kwanza nikubali mimi. Lakini si uokoke ukarudi kule ambapo uokoki, bado umerudi kwenye laana. Na unapokuwa mbarikiwa kama leo nitakavyokwenda kuwabariki, nakwambia waliokuchezea au wanaokutamanigi mambo yako yaharibike, mimi nimebarikiwa. Hakuna jambo lolote adui anataka linipate, yeye ndiye anabakigi anaibika. Umeshamwona mtu anazungumza vibaya sana kwa ulimi juu yako wewe. Yaani unakuta mwingine ameshakuloga, lakini sasa mpaka anaamua kuzungumza. Ana hasira, huu mdomo ungekuwa una bunduki ungeua watu kweli. Kwako wataona mambo. Na wote wanaokufanyia hayo, amini nabii wa Mungu ninakwambia, kama ninavyowaambiaga mambo yanakuwa hivi, na kwako utaona hivyo. Haijalishi hauna imani, niangalie mimi mbele yako upite na ubadilike. Fuata njia Mungu anataka. Watu wanataka kufuata njia ya Mungu na uongo. Heri yako unayejitahidi kung'ang'ana njia ya kweli, iko siku Bwana atakuvusha tu hapo. Wala usikate tamaa. Umerudi nyuma, simama imara, twende mbele. Mwokozi anarudi, atakukuta bado una laana. Kinywa chako kinasema hakuna kuokoka hapa katika dunia. Wewe una laana wewe ya kumpinga Mungu. Hakuna wokovu mpaka ufe. Wewe una laana. Siku ile hautasema nilifundishwa, na hakuna mtu atakufa bila kusikia kweli. Na ninao habari njema, hawa Waislamu wataenda kuingia mbinguni, watakuja kwa Yesu wa Kristo, mtabaki mnashangaa hapa. Ninawaambia, wanasikia sauti ya Mungu ananieleza, ni watu wanampenda, watamrejea Yesu. Ni tayari kwenye ulimwengu wa roho ameshafanya hivi. Tunakufuata Yesu, tunakufuata Yesu. Watafika kwa watumishi wa Mungu wale wenye Mungu wa kweli, watampokea tena, watakuja kuwashinda hata nyie ambao mnacheza cheza. Mungu akainue jeshi la kupindua ulimwengu, watu waje kwa Yesu. Mengine siyasemi, wanampenda mpaka sura fupi na wanakuja. Sema nyingine naombea kivyangu tu wenyewe, maana Mungu anakuambia nikionekana nitachinjwa. Kwa imani yake ninambeba, ninamwombea, wala achinjwi. Simama imara. Hivi mbona watu wamogopi Mungu? Mafuriko tu yakiachiliwa kwenye mji, watu wanakimbia, wanakimbia.
Ni zaidi ya sauti ya Mungu. Mbona nchi kwetu kumetokea hivi? Kama kuna manabii hawajatuambia. Sio kila kitu nabii anatakiwa aseme. Kama hapa ninajua kila kitu, sio kila kitu unasema. Vingine akikwambia anakupa taarifa na anakuambia nitafanya, never change. Ha? Kwa nini nabii wengine akasema Mungu niweke mkaa kwenye mdomo nisizungumze? Ha? Shauri yao wanaosemaga kuna manabii, laana iko juu yao, laana iko juu yao. Hivi wewe vitu vingapi unavijua? Si vingi, kila kitu unasemaga. Viherehere wenye midomo au shauri yao. Unaweza ukashangaa una vitu hata unapata hata maajali huelewi, au unapigwa maoperation ya vitu vya ajabu ajabu. Simaanishi hapa. Haleluya. Laana gani iko kwako? Watu wengi wana laana, wengine hata pesa ifanyi kitu, unashika pesa hakuna kitu, zinapita zinaondoka, zinapita zinaondoka. Unachumbiwa na huyu anaondoka, anachumbiwa na huyu anaondoka, mpaka siku unaoa au binti anaoa au kijana, umepeleka wachumba 20 mpaka nyumbani unasema tumechoka. Wanaenda kunywa tu chai tu, wageni. Ni wageni, si mchumba. Mjomba ni huyu, shangazi ni huyu, karibu sana kwenye familia yetu yo. Na wengine mmeolewa hapa, mlishakaribishwa kwenye familia nyingine, mpo nyingine. Vipi jamani? Laana itakwenda kufanya maombezi ya kuvunja laana. Kwanza tu, unaweza kuwa ni Mkristo lakini we una roho ya mpinga Kristo. Mtu hataki kuokoka, ndio ni Mkristo, hatukatai, lakini katika Mkristo anayempinga Yesu, ndio maana alisema atakuja mpinga Kristo. Hata kwako alikaa, hata kwangu alikaa. Nimemwambia go, sasa simpingi. Mwenye roho ile mpinga atakwambia ise umepotea, umepotea. Mwambie ndio nimepotea, siko kwa wapingaji sasa, niko kwenye mwelekeo wa Yesu. Oh, sisi dini tulitoka nayo tunaenda nayo. Waambie kila mtu kivyake vyake. Nilizaliwa peke yangu, mbegu ya mimba iliingia peke yangu, nikaletwa peke yangu, ni Mungu tu amepanga. Unajua, niwaambie kitu kimoja, hawa watu wote nafsi yao ni hii. Yaani Mungu angetaka hata ikakae kwa muhindi ndio ungetoka na mwili wa kindi. Angetaka ukae kwa mzungu kutoka kwa mzungu. Na hata mzungu ya kwake alitoka kule, ingetaka ingeletwa hata hapo Kiboroloni, utatokea Kiboroloni tu black full. Na utaanza kujifunza how are you, how are you, there. Yeah. Natamani niwe mzungu. Wewe unapinga makusudi ya Mungu. Natamani niwe Mwafrika, natamani niwe Mwindi. Usipinge, acha kusudi lake aliyopanga kwako na plani kwako. Lakini wako waharibuo plani za Mungu. Nakuja kwenye maombi. Ninaposema maombi ni vita. Naposema maombi ni kuangamiza kabisa. Neema aliyonipa Mungu ni hapo. Unaweza wengine anapenda kuwa mchungaji, ni kweli kabisa anampenda Mungu. Baba wako wa kiroho aliyekuwekea mikono akakuwekea mbegu ya kumpinga tena Yesu. Ndio maana unaona watumishi wanapinga Yesu. Wanafanyaje? Na wengine wanaona moyo unampenda Yesu, lakini haleluya, haleluya, Jesus. Kumbe kinyume. Warejee. Ni wokovu. Pasipo wokovu, pata picha katika dunia nzima. Angalia jirani, angalia kazini. Mnashika Biblia, mnaenda kanisani na vitabu vya Mwambie Bwana, Holy Bible, hallelujah. Tunasherehekea na Christmas, lakini wako walana, wako wabarikiwa. Tutakutana tuko mbinguni, my friend. Siku ile utambua kule, sikujui, sikujui, sikujui.
Wewe ni Mkristo? Mimi Mkristo. Na nimebatizwa na nimekuwa kipaimara, nimelenga magoli kabisa. Nimeshika yote kabisa. Saa 11 nilikuwa naenda mpaka nimemaliza la 7, la 8, la 9, la 10. Nimekuwa mwaminifu kabisa. Haleluya. Mimi ndio nimefanya hivyo. Mimi nimefanya hivyo. Sikujui, sikujui, sikujui. Kwenda huko. Hiki ni kipindi cha neema. Ni kipindi cha neema. Ninakwambia saa ya kufa ndio mtu atajua. Sitaki ifike hapo ujute. Wewe unafikiri kwa nini wengine saa ya kufa? Mama, ui, kuna mavitu tayari yanaona yanakuja kumchukua. Kama ni mabaya anayaona. Kama ya kukulamba anayaona. Bosi, mwina amani. Usiogope. Usiogope. Ukatubu na pengine nitavunja mwenyewe. Najua kuna wanaumwa, wana shida mbalimbali. Unaweza pia ukawa una nadhiri ya laana. Umetoa nadhiri mahali fulani ukaahidi. Kumbe umeahidi miungu itakulaani. Mungu anaangalia neno lake. Wewe unayesikia njaa, tulia. Funga tumbo hilo. Laana itoke mpaka kwenye tumbo. Inaanza kukuletea njaa utoke. Inaanza kukuletea njaa ukimbie. Nenda tu. Biashara zina laana. Msingi una laana. Sasa laana inapokuwa juu, shetani na wachawi wanachukua zile baraka zako, sasa ndio zinaenda kwao. Zinapoenda kwao, na wao wanazidi kumkokea shetani. Shetani hana kitu. Nimeombea leo sadaka. Umesikia? Kuna kitu utashika. Lakini laana itoke. Laana itoke mpaka kwenye shilingi 100. Kuna watu wana laana ya kukaa na 2000 tu. Hapa kuna watu yani, hebu angalia mfuko wako. Yani mwisho 2000 haitaki kukaa na hiyo hela zaidi. Biblia inasema mtajaza, si ndio? Jichunguze mwenyewe. Siri yako. Ha? Wanaume ndio wanaga aibu. Mnakaa kule nyuma na vile siwaone. Siangalii pesa yako, mimi nataka mambo ijae. Mimi nina baraka ya kuwa na pesa. Na ndio maana nataka zikubariki, zikufate. Nyingi nyingi. Sio nije hapa nikikuomba. Ukishaona nakuja hapa kukuomba hela ya suti, ya socks, ujue amelaaniwa huyu mtumishi. Biblia inasema mtumishi wangu usifikiri utavaa nini, nitafanya nini. Na mimi sifikiri, anafanya na anabariki. Lakini ukishaanza kuona nimezaa watoto wanne, Mungu jamani, wewe baba una magari matano jamani, mimi natembea na Mungu. Shida sikuletee wewe. Amelaaniwa. Amefanyaje? Hata watu unasikia, oi, maisha yamenishinda, acha niache karai langu hapo la maparachichi niende nikamtumikie Bwana nitafute pesa. Amelaaniwa huyo. Vipi? Waliotoa fungu la 10 miezi 6 iliyokuja mwaka huu tuna vyeti. Mama Jessica Masawe, Josepho Jacksoni, hallelujah, Jamvia, hallelujah. Oh, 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 oh. Yule mama wa Canada, oh hallelujah, Jesus. Nasikia roho inanishuka, inanishuka. Kumbe ameona noti nyingi ya mauti. Oh, hamna kitu hapo. Tumsifu Bwana sasa, pigeni makofi, haleluya. Na ile sauti kama ya flu. Anakuja mbele, watu wakitoka wanampongeza, isiongera kwa uaminifu na tamani ingekuwa wewe. Kataa kuwa kama yeye yule, ashakuwa boya.
Ya Kaisari mpe, ya Mungu mpe. Kwa nini mambo ya Mungu ya Kaisari yetu hapa hatutaki? Huko nje changieni maendeleo, saidieni watu unavyojisikia. Lakini hapa Yesu akaja anasema imeandikwa, nyumba ya baba yangu si ya biashara. Yesu akaingia akaona ile laana, toka, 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 makikombe toka. Leo yamerudishwa makikombe. Mtamuona Yesu, mtaona malaana tu. Ni mzee wa kanisa, unasikia kufanya kazi ya Mungu. Utakuwa dalali hapa. Muya mara ya kwanza, mua mara ya tatu. Utapigwa na Mungu na laana na watoto wako wote. Wewe kwa nini unaona watumishi wengi wamekauka, hata suruali ni moja mpaka inatoboka? Je, Mungu anashindwa kuwajali ahadi zake? Sasa anasema anawatunza. Kama anamtunza mtumishi, na wewe si atakutunza? Kazi imekuwa ni matumbo, ni nini? Ya laana laana tu, makanisa ya familia familia, kirafiki rafiki, kuangalia namna ya kutengeneza mane. No! Hawa watu wanao baba yao yupo. Muda unakuja anasema ole, ole. Siogope, Mungu anakupenda. Laana za majini, kila nguvu. Lakini kama kweli watu wangepata msingi wa kweli, wakampokea Bwana toka zamani, sijui unanielewa? Oh, Biblia inasema usimlaani aliyebarikiwa, utapigwa na Mungu wala utamweza. Jichunguze mangapi yamekupata. Toka. Wengine mpaka saa harusi wanataka kufa. Jichunguze kazini, jichunguze wapi, jichunguze kwenye familia. Angalia vifo vinakufa vya ajabu ajabu. Laana inasema akifa huyu tunamfuata, tunamfuata, na ndivyo inatokea. Mpaka wengine wanasema kwetu wanaanzaga hivi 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 hivi, kwetu ni kisukari tu, kwetu ni kisukari tu. La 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 la. Haleluya. Laana. Je, unaipenda laana? Lakini natamka ole wake kuanzia sasa, baada ya maombi atakayetupa laana kwako. Laana inaweza ikatembea kwa mwanamke. Umesikia? Yaani kwa mume wake hasikii, yuko ovyo ovyo tu. Hata kukata kitunguu atashindwa, atakata na panga ting atupe huko. Ni laana eti hata bwana wako unampelekea chakula, baada ya kumpelekea chakula unamtupia hapo ting, wewe unaanza kusuka huko. Mwambie baba karibu. Ni laana eti hata wanaume wanaoingia na mlango unachelewa, naingia nao, naingia, ana laana huyu. Naingia nao, unaingia nao Bawabu chini pu, baba ameingia ndani. Hasira inakurudi, unatengeneza mwenyewe. Yako matumbo, Biblia inasema matumbo yenu yamebarikiwa, si ndio? Haikupaswa mtu akose mtoto. Haikupaswa. Laana hiyo naipitia. Lakini sio utake mtoto na mume wa mtu. Maana kuna matesta hapa ya kutesti uzinzi na watu. Nitaomba, wewe sema nikuombe vitu viende jamani. Mimi niko hapa nambagua mtu. Unaumwa wewe niambie. Sema. Ila kuna watu hapa wana shida, hawasemi. Come to me, sema iishe hapo. Ambia watumishi ishe. Na jambo langu liko moyoni, utakufa nalo moyoni. Umekuja hapa kumwachia Bwana. Sema ni kazi ya sieni, sema. Mimi napenda kazi yangu iende vizuri. Napenda maisha yako yaende Mungu anavyotaka. Na zaidi Mungu afanye mapenzi yake makubwa sana. Hebu tubu kwanza kwa juu ya wivu. Kwa nini huyu amejenga mimi sijajenga? Tubu! Una laana wewe ya wivu. Je, si makusudi ya Mungu mtu abarikiwe? Si makusudi ya Mungu aoe aolewe? Kwa nini wewe hapa umechukia mtu ameolewa? Kwa nini wewe umechukia? Umechukia kwa sababu yule ameoa.
Unanuna, unanuna, amepata mtoto, anajisikia, Mmelaaniwa eti. Umejielewa eh? Lakini tubu. Naomba simama. Oh, haleluya. Niguse. Unajua kuna laana hata ya kumwabudu Mungu kichovuchovu, hata kufanya kazi ya Mungu kilegevu. Laana zimejaa watu wazito, utafikiri wamebeba magunia. Niguse tena, ninaomba Bwana uniguse. Nyosha kwa ajili yako popote, hata huko. Imba. Ninaomba uniguse tena, uniguse. Gusa roho yangu, gusa ndoa yangu, gusa ujana wangu. Ninaomba Bwana uniguse tena, uniguse. Gusa baraka zangu, gusa miaka yangu, gusa, gusa imani yangu. Ninaomba Bwana, nakuomba usikilize watoto wako tena, uniguse. Gusa, gusa, gusa ibada hii, gusa, gusa, ninaomba Bwana, uniguse tena, uniguse. Gusa miaka yangu, gusa, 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 gusa vipaji vyetu. Ninaomba Bwana, mwambie Bwana gusa, tena, uniguse. Gusa macho yangu, gusa ndoa yangu, gusa, gusa. Ninaomba Bwana. Endelea kuimba, naona Bwana akigusa mpaka nyumba zenu. Kulipo na laana, uchawi ukiondoka, mateso yakiondoka, wewe gusa. Niguse. Gusa nyota zao Bwana, gusa mahali popote walipogusa afya zao. Ninaomba Bwana uniguse tena, uniguse. Gusa, gusa, gusa watoto wangu, gusa, gusa, ninaomba Bwana, gusa sadaka zao Bwana tena, uniguse. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua. Naomba Bwana uniondolee laana yoyote ninayoijua na nisiyoijua, hata ya kukataa kuokoka, hata ya kukufuata mafundisho ya uongo, hata ya kukuibia fungu la kumi. Bwana naomba uniondolee, Bwana uniondolee hata pale nilipokupinga wewe Mungu. Naomba unisamehe, ninanyenyekea, nimerudi kwako Bwana. Naomba laana kuanzia leo isitembee tena na mimi na vitu vyangu na miaka yangu na elimu yangu, hata kwenye nyumba yangu. Najitenga na tabia zote za laana katika jina la Yesu, amen. Shangilie Bwana. Nyoosha tu mkono wako.
Nyoosha mkono wako juu. Ninaona damu ya Yesu ikipita huko juu yenu. Iko mikono ambayo kuna laana za makafara katika maisha yao. Kuna watu ambao mpaka nyumba zao zina laana, kuna majini yamekaa. Yale yanavyokaa pale yanafunga usinyanyuke hata siku moja. Ninaambia ondoka. Haraka. Haraka. Yuko mwingine ambaye amefungwa na kama nyaya, tumbo lake linauma muda mrefu, linabana na kuna gesi ambayo haelewi ni kitu gani. Ondoka na kurushia damu ya Yesu. Haraka. Haraka. Najua hata ambao mko huko mbali nitakwenda kuomba kwa ajili ya kuvunja laana. Tuanze kwanza na walio mbali. Oh Bwana, damu ya Yesu ninawaona. Nyoosha mikono ambayo umeweka mikono kwenye mfuko. Tena siku zako za kuishi ni chache, lakini kwa ibada leo Mungu ataenda kuongeza. Oh. Mikono yenye laana naitoa. Nafsi ambayo haifanikiwi inafanya kazi sehemu nyingine, sasa irejee. Ninawekea mkono kwa ishara hapo hapo mlipo, nikivunja laana, nikivunja magonjwa, nikivunja mafuta ya laana uliopakwa ya watumishi wa kishetani na hizo stika za kishetani zihame. Vitu vinavyotembea kwenye nyumba yako, yule aliyepanda ili wewe usiishi, yeye imrudie yeye, makusudi ya Mungu yafanyike kwako. Utasubiri muda mwingine nikiendelea kufungua laana waliokuwekea wewe, tumbo lako waliolifunga na nyaya. Ninasema ninaenda practically. Ni wewe unakuwa masikini, mtu amekuwa tajiri kwa sababu amekulani, na wengine wanakulani ili wamekufunga na kuharibu maisha yako. Ndio maana wengine mnaota ndoto mbaya, mnaota maisha mabaya. Ina maana ni laana imetumwa kwako. Sasa inapokupata ikaishi katika ulimwengu wa roho, kwenye mwili yanatokea. Ina maana wako watumishi wa shetani, waganga, wachawi hao, mizimu, majini, mapepo. Yuko Roho Mtakatifu ambaye ni moto. Simama binti, nina mafuta. Unaumwa, nitakuwekea hapo hapo, vitaondoka. Ulikuwa uwezi, utaweza kuweza kwa jina la Yesu. Niangalie. Laana ilipoingia kwa Eva na Adam, wakajiona wako uchi. Laana inapoingia kwa mtu au kutupiwa, maisha yako yanakuwa uchi, hayafai. Nami ninaivunja sasa kwa jina la Yesu. Na walipa damu ya Yesu, tumbo lako liwe lepesi sasa, ukafanikiwe na baraka zako. Naomba tufanye haraka kidogo. Inakwenda kuvunja laana, yaani isitembee na mtu tena. Baba, kama ulivyonituma kwa uwezo na nguvu zako, laana iwe ni mwisho kwa watu hawa, naivunja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naivunja kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Ondoka mabaya yote Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninafungua kila vifungo kwa damu ya Yesu. Naomba tufanye haraka kwa mstari, piteni vile, msiharibu taratibu, wengine wapite huko. Tufanye haraka. Imba damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu
Damu ya
ninavunja kila laana
Yesu inanena,
kwa jina la Yesu. Laana iondoke kwa jina la Yesu,
damu ya
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana Yesu. Laana kufugiwa pote kwa jina la Yesu. Magonjwa ulio nayo nitakapokuwekea mkono, oh Yesu, Yesu Kristo, laana ondoka, laana za mababu kwa jina la Yesu. Utafanyiwa operation tena, Bwana amemaliza na uishi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu potea. Ambao umevikumbatia laana zitoke katika maisha yenu. Acha nyota yake, achia nyota yake na kutoa kwenye nguvu za uchawi na maisha yako, waachilie mbele yake, muondoke haraka. Ninakuja mimi nabii, uwe huru katika jina la Yesu, uwe huru. Laana, laana, laana za kichawi, laana za ukoo, laana kwenye mikono, laana kwenye pesa, laana kwenye mali, laana. Ninapoweka mkono ni Mungu anakubariki. Laana za kuzuia kuzaa, laana nazing'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Usiogope hata unayeumwa, ninapokushika tu, kwa sababu muda watu ni wengi, takuwa huru sasa hivi. Fufuka! Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hosanna. Laana, laana, laana za kutupiwa, laana za kufungiwa, riziki zako funguka. Oh, hallelujah. Hallelujah. Naomba ukiri kwenye kiti, bado sijaanza kuomba.
Hallelujah.
Oh, hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Mwache binti huyu, anatakiwa kubarikiwa haraka, anatakiwa kuinuliwa, anatakiwa kuinuliwa. Ni wakati wake sasa, na kuangamiza katika jina la Yesu. Laana iondoke. Wako ambao ninaona mpaka makaburi yanawashikilia,
Hallelujah.
mababu, mabibi, vitovu, laana za madhabahu mbalimbali ziwache.
Hallelujah.
Haleluya. Laana na kuvua kwenye ulimwengu wa roho na mwili. Nyosha mikono binti. Haleluya. Nyanyuka. Yesu.
Oh, hallelujah.
Laana milango naifunga. Naomba watu waje. Haleluya. Tufanye kwa wepesi. Haleluya.
Hatujaanza kuomba, nikiweka mkono ishara laana kuondoka juu yako, ishara za nyoka, laana za wachawi, haleluya, vifo naviondoa katika jina la Yesu, damu ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Oh.
Hallelujah.
Haleluya. Likabarikiwe sasa Yesu. Asante Mungu, kilichobana kwenye kifua kikuachie. Asante Bwana.
Hallelujah.
Haleluya. Mwachilie mama huyu haraka, mwachilie. Ninapasua jeneza kwenye ulimwengu wa roho, ninakutoa fungwa na kanda sana, naifungwa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Na ukirudi sema sitaki laana tena, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu.
Hallelujah.
Asante Bwana Yesu.
Oh, hallelujah.
Asante Bwana Yesu. Laana, laana kwenye damu, kwenye mifupa, na aliyekulaani na kuwekea laana hiyo, hata kama ni vitu vyako haviendi, yeye ataipata zaidi.
Hallelujah.
Weka mtoto chini, nyosha mikono. Haleluya. Oh, haleluya. Laana. Kuna watu majini yanalaani maisha yao, nami ninayaharibu. Ondoka
Hallelujah.
kwa jina la Yesu. Magonjwa kila namna yaondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, Yesu. Kwa jina la Yesu ninafuta kuitwa kuanzia sasa walaaniwa. Ninafuta kuanzia sasa kuitwa wenye mateso. Amekuja mfariji kwa jina la Yesu. Mungu anasema kamata njia yake, kamata njia yake, kamata njia yake.
Hallelujah.
Haleluya. Asante. Yupo mfariji, yupo
Ufariji.
awafariji sasa. Amekuja kufariji mwisho.
Yupo mfariji.
Kila laana ziangamie, nazikanyaga chini, nazikanyaga katika jina la Yesu.
Ndiye msaidizi.
Na magonjwa yote nayavunja. Unaweza ukawa na matatizo yasiyoisha, utaombewa na kuombewa, hata anayekuombea unakuta na laana. Yupo mfariji, akili yako irejee na kibali chako. Mshikie mtoto huyu. Asante Bwana Yesu. Hili ni tendo si la kawaida. Wengine naona wanatolewa kwenye kifo kabisa. Ngeshangaa unakufa kabla miaka yako. Bwana anaondoa mpaka kwa waume zenu laana. Wengine wanalaana, wanaishia kunywa piwa tu, kunywa gongo.
au kuwa majambazi. Mungu yeye hakukuwekea. Laana na damu wanaoidai ninaivunja, mwachie asilaaniwe sasa, akatajirike na kubarikiwa. Wako mpaka waliokufa naona wakiwaachia. Mfariji Bwana, acha huzuni, acha huzuni, acha huzuni. Mungu akufariji sasa. Acha kunung'unika rafiki yangu. Asante Bwana. Laana kila namna kwa jina la Yesu. Vunja, vunja, toka damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Laana za kusomewa dua. Asante Roho Mtakatifu. Mfariji. Imba yupo, yupo mfariji, yupo mfariji. Kuna watu wengine kuja hapa kwenye ibada hawajaja hapa, wamekuja kwa mambo yao. Bwana anakuona, anakuhitaji, anakupenda. Njoo, anakuhitaji. Yupo. Ndio maana alikuumba. Mfariji. Na wasafisha katika jina la Yesu. Usikae. Mfariji. Upo. Mfariji. Takatifu. Upo. Mfariji. Kwa jina la Yesu na kuvunja laana kwenye ulimwengu wa roho na mwili. Asante Bwana. Mfariji. Wekwe huru, wekwe huru. Asante Bwana Yesu. Oh, haleluya. Mfariji. Damu yake, kila magonjwa na kila vifungo na vikaushi. Sijaanza kuomba bado. Kwa damu ya Yesu. Asante Bwana. Bwana akuweke huru na kuweka huru sasa. Napangua mabaya yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwe huru takatifu. Fresh. Vunja, vunja. Zote nazivunja katika jina la Yesu. Mfariji. Laana uliozaliwa nayo, laana ya ardhi, laana ya vibuyu, laana ya wanyama, laana uliolaaniwa toka kwenye mimba ya mama yako, laana ya kukataliwa. Usijali hata kama watu wamekukataa, Mungu yeye anakuhitaji, yeye ni baba yako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tufanye haraka kidogo. Asante Roho Mtakatifu. Asante. Laana naivunja, nazipasua katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Naomba usimame kila mmoja. Simama. Ninapokuwekea mkono, liko jambo Mungu anaendelea kufanya. Jina la Yesu. Ninaondoa uhalali wa adui ambao wanafanya kwamba wewe nisiweze kuvunja laana. Kwa hiyo ninapoweka mkono kwako, ni tayari anaachilia. Jina la Yesu. Lakini wanalaana wafunga ndoa, wanaishi hivyo hivyo tu, lakini wanatamani, lakini unashangaa unalishindwa hilo jambo. Mungu anafanya mambo yaliyocheleweshwa sasa. Jina la Yesu. Sasa toka. Laana! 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 Laana kila jina! Laana kwa jina la Yesu. Laana nazimwaga laana za shetani, majini na mapepo. Laana ya kufa, laana ya kufilisika, laana ondoka, laana ondoka, ondoka. Asante Bwana Yesu. Laana mnaunganishwa na watu waliokufa hazivunje kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Vunjika damu ya Yesu. Laana kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Oh, Bwana nakushukuru. Laana nazivunja, laana za damu, laana za kurisishwa, laana za kufanya ibada na majini na mapepo, laana, laana, damu ya Yesu ipite. Laana, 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 ondoka, ondoka kwenye uzao, ondoka haraka. Taimu inakwenda. Kwa jina la Yesu, nyosha mikono, nyosha mikono haraka. Mtu kama hajiwezi saa kuombea, mleteni huku mbele. Nyosha mikono. Laana, laana, wewe ni roho. Baba, Baba, naomba acha kuangalia mtu, mwangalie Mungu. Nyosha mikono, sogeza huku. Oh, haleluya. Asante Bwana Yesu. Baba Mungu. Paralyze ama ondoka kabisa.
Miguu yako ipokee nguvu ninayokuambukiza kwenye miguu yangu. Kama mimi ninavyotembea, nami nakuambukiza utembee, unyanyuke. Nyoosha mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, ninatubu na kuomba rehema. Sitaki laana yoyote za mababu, za mabibi, hata za miaka ya mbele. Sitaki kwenda kinyume na wewe. Nimejua kweli, ninanyenyekea na kutubu. Ninatubu kwa ajili ya zinaa za ukoo niliyozaliwa, uzinzi niliyoufanya kabla ya kuoa na kuolewa. Ninatubu kwa ajili ya laana hiyo, sitaki tena, imeharibu maisha yangu. Nami ninasema wewe roho, huna mamlaka kutembea kwenye maisha yangu. Sikutaki. Uharibifu uliofanya imetosha, mwisho sasa na hata milele. Najitenga na ndoto mbaya nilizokuwa nikiota sura mbalimbali, lakini zile sura ni majini, sura zile ni majini, wakajiunganisha na mimi kuwa mke au mume. Hata na pete nilizovalishwa kwenye ndoto nazifuta katika jina la Yesu. Nataka baraka zangu nizishiriki mwenyewe. Bwana Yesu, ninaomba endelee kunitenga na tabia za asili, laana ya asili inayotembea kwa watoto wangu, tembea kwangu, kwenye vitu vyangu, ujana wangu, miaka yangu, utajiri wangu, kwenye mali zangu, kila eneo. Bwana, naomba ziondoke. Bwana Yesu, laana inayotembea na ardhi ambayo ninakaa au nimejenga au ninalima au ninafanya biashara, naomba iondoke, nikafanikiwe sasa katika jina la Yesu, nikabarikiwe na kuinuliwa. Amen. Endelea kunyoosha mikono. Iko nguvu ya laana. Mwingine ninaona imefunga sikio, asisikie habari ya Mungu, asielewe habari ya Mungu. Nami nakuangusha laana za wachawi walizozitupa kwako. Jambo unalifanya unakwama, unafanikiwa, unakwenda unakwama. Nasema irudi kwake sasa. Chupa iliyofungia maisha yako ambayo inaachilia mabaya ipasuke sasa. Irizi zipasuke zote katika jina la Yesu. Mikono yenu sasa isafishwe yote. Ndio maana hata kazi upati huwezi kuishika, mikono ina laana. Irejeshwe. Amelaaniwa amtegemeaye Bwana, amtegemeaye mwanadamu. Amelaaniwa ategemea waganga, amelaaniwa mshirikina, amelaaniwa anayeomba makaburini, amelaaniwa anayeabudu masanamu, amelaaniwa mwizi wa fungu la kumi. Kila mahali upo. Amelaaniwa anayefuata badilisha neno la Mungu. Kila mahali upo. Utapona wapi? Amelaaniwa yule ambaye anaitishwa pesa ili aombewe, achajiwe. Amelaaniwa na yeye uchumi wake. Hata huyo anayeitisha analaana, mwizi huyu. Iwe ni apostle, iwe ni askofu, iwe ni mchungaji, iwe ni mwinjilisti, iwe mwimba kwaya, iwe ni muumini, haifai, laana tupu hii. Umeamini katika nyumba hizo, umeshiriki katika nyumba hizo, laana ikaishi na wewe. Unapoingia kwenye nyumba ya Mungu, unaondoka na baraka.
Unapoingia kwenye nyumba ambayo inaitwa ya Mungu ina mambo hayo, tayari ina laana na Mungu hayupo, mnaanza kupigika, mnaanza kuharibikiwa, mnaanza kuchanganyikiwa, mnafikiri mnafanya ya Mungu, mnafikiri mnafanya kumbe ya miungu. Anakuja Yesu. Mliolaaniwa vizazi na vifungua vyote, mirija ambayo haipitishi mbegu za uzazi sasa ikapitishe, vizazi vilivyotoboka, mashimo kwenye moyo. Kuna watu moyo unachoma choma, lakini ni mashimo ya mapepo. Ninayafunga katika jina la Yesu. Kila laana iliyokufuatia miaka yote, sema kwa heri. Nafungulia baraka sasa. Nafungulia mikosi na shida zote, pita njia nyingine. Wana wa Israeli wakasema, naelekea Kanaani, naelekea Kanaani. Unapoimba kuna kitu kinaendelea kutendeka.
Naelekea Kanani, naelekea Kanani, hatutarudi tena.
Hey. Kanaani hamna laana,
Naelekea Kanani, naelekea Kanani, mimi na nyumba yangu naelekea Kanani, naelekea Kanani, hatutarudi tena Misri.
kiroho na kimwili. Cheza, ringa sasa mwepesi, njia yako safi, hakuna mchawi atagusa, hakuna pepo litagusa. Hey! Basi mimi na nyumba yangu na kanisa lote. Hey! Hey! Hakuna laana mbele ya maisha yako, hakuna mikosi itakayokusogea tena. Jeshi la Mungu na malaika wake wakifuatilia kila eneo. Laana kwenye kazi yako ichome moto, moto zimare. Hey! Haleluya! Mungu anasema nenda na yeye atakuwa mbele yako. Bwana akiwa upande wako kuna jambo gani? Ni kazini, nenda kutafuta kazi, Bwana ataifungua mpeni huyo. Haleluya! Ugonjwa umepita, umetoka. Mambo yote wanaopambana juu yako wakutane na Bwana sasa, tena wanyamazishwe haswa. Bariki rais wetu, bariki serikali yetu, laana yote Tanzania, bye bye. Hey! Kuanzia sasa ninaona utayari wa baraka katika miguu na mioyo yenu. Ninaona hata mifupa mingine ikijengeka. Ninaona wengine walikuwa wanasahau sahau, sasa wasahau. Ninaona wengine walikuwa wanapigwa na mashetani, sasa Bwana ameshuka juu yao. Ninaona wengine wakifuatiliwa huko huko walipo, Bwana akiteketeza kwa jeshi lake. Ninaona mbingu ikiachilia moto. Naona moto. Naona mizimu ikiteketezwa, Bwana akikufunika.
Ulinzi wake ukiwa na wewe. Nami ninakuombea kwa Bwana. Bwana, utakaporudi uchukue kundi hili. Bwana, usimwache hata moja. Wajenge, wafinyange, uwe nao sasa na hata milele. Uwe na mwezi mwema, uwe na wiki njema, uwe wa baraka. Wa baraka ni wa baraka, wa baraka ni
Milele wa milele Mungu.
baraka.
Oh, milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, milele wa milele Mungu wa baraka ni wewe Bwana.
Bwana azidi kuwalinda, endeleeni kuimba. Bwana afungue maisha yenu, Bwana wajaze.
Milele wa milele Yesu Bwana.
Siku moja tutaonana tena. Yote kwa wakati wake. Siku sana watu macho na kuombea na kubariki na kufunga maisha yako na mapambo yote. Baraka na ustawi na ustawi zako na rehema. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana wapendwa, mbarikiwe sana. Jumapili tuonane wakati huu. Bwana awe nanyi.